It's a No Pro Studio. Kila kitu sare.
Ni aje wasee, ndio ile housing development nawaambia. Unaona wameweka manyasi hapo kando, pavement imemalizika, barabara.
It's your boy Aminia. It's a No Pro Studio.
Hii place tunachimba, hizo matrucks zinangojea hapo hivyo. Hapo ndio watabuild mahao kwa hiyo site sasa. Hii ni housing development. Unaona imedividiwa, washa split kila kitu. Nyumba zitakuwa sawa on both sides of the street. Hata fire hydrant ndio ishawekwa, cheki kitu ya red hapo hivyo. Hii ni fire hydrant. Mali truck inachukua hizo mchanga hapo hivyo, hapo kutakuwa na manyumba hapo. Wame excavate everything, manyasi ndio iko brown brown, ijitamea tu, wameiweka vizuri kama carpet. Itaimwagia maji, ni maseeds hizo, itamea poa. Naona hivyo sasa. Ndio kila kitu hapo hivi. Na kama tunapiga lap hapa ni itakuwa cul-de-sac. Cul-de-sac ndio mwisho wa mahao. Na fire hydrant nyingine ndio hiyo. Yani hii place iko good to go, it's ready to go. Ukiona hivi. Kuna mahao ile side nyingine, hii side nyingine pia. Nikikumbuka hata kama kunini kucheki place wakimaliza. Kama hii haya corner inaweza kuwa poa, cheki hiyo shamba pale hivyo kando maza. Hiyo backyard inaweza kuwa tamu sana usikie. Kwa hizo miti hizo. Oh, kuna barabara hapa, labda kuna ya, hiyo ni ndani ya mtu. Unaona sasa hivi? Ndio hii mailbox hapa temporary. Rudiwa pale, hii truck ndio mfanyia yao sasa kampuni inaitwa MB. Hii ni truck yao ya red. Pia mimi yangu ni ya red. Strategic, unaona hii strategic red red na blend in. Unaona? Mpaka nafikiri gari yangu ni MB pia. So I get special treatment. Ndio hiyo basi nalodiwa hapa hivi, nasema from a distance. Panga laini hapo hivyo nalodiwa. Hii truck moja ya yellow hii, nyingine ya white pale. That's what's happening, nalodiwa hapo hivi pole pole taratibu. Na check you say. Ndio hiyo basi. Hii place yote itakuwa mahao, itakuwa left and right, left and right. Hii ndio housing development nawaambia. I think hii ni kama 400,000 per house, kitu kaa hiyo. Alafu maybe ni 3 to 4 bedrooms. Kuna two types, umeona kama kuna single story, two story, au ita two story hapa. Kuna basement, alafu juu ya basement kuna first floor, alafu second floor juu. So hiyo ni two story kwa sababu kuanzia kwa basement kuna two stories up. So basement ndio kama man cave, main floor ni kitchen, dining, living room, maybe office, vitu kaa hizo. Sometimes kuna bedroom main floor. So kama kuna manini, kama kuna ma elderly parents, hawezi panda stairs, kuna bedroom hapo. Alafu top floor ni ma bedroom kaa nne hivi. Hiyo ndio design mtaka by the mtaka hao iko na kama how many bedrooms? Kama hao iko na maybe six bedrooms, four bedrooms upstairs, one main floor, alafu one basement guest room, kitu kaa hiyo. Alafu iko na enough space ya man cave. Man cave talk. Man cave ile place ya machali ku hang out, kitu kaa hiyo. Iko na bar, though mimi sikuwagi na drink anymore. Mu buy my camera instead. Pesa yangu yote ya kamnyweso ina buy camera. Na anything else, na ma filter, na ma lens na nini. Niliacha kamnyweso usikii kitambo sana. I don't have time. Takujaje kamnyweso kama I have to finish three bottles of 3 liters per day. I think ni 1 gallon of water. You can't really do that. Naona hii maji ndio uhai. Ndio hiyo sasa bana. Ile job, ile video nimepost juzi juzi, ndio hii job the same same. Sasa itwa Doboski ndio hao.
Yellow truck, is this your first round?
Anasikia kweli. I think it is first round. Hata ajui kama kamsahii msee. Naongea kwa radio ya Kiswahili bana. Sawa. Yes. Oh, anapewa paperwork. Huyu ni Muhindi by the way, Muhindi wa India. Pia ali get green card. Unaona, huyu ni Muhindi wa India kuna green card. Ni Singh kwanza. Naona kuna wasee hapa wengi bana. Chapa trucking hapa job. So ndio nalodiwa, ndio hiyo doza hapo inaitwa Doboski Sons and Incorporated. Dobosensky. Sijui kama ni Russian ama ni nini hiyo jina. Dobosensky, kitu kaa hiyo. Si Nyashinski. Ni jina za Russia hizi ama za Norwegian, who knows. Sasa hapo nalodiwa hapo hivyo. Hii place tuko na mahao as you see. Hiyo mali hiyo truck imekaa hivi tuko na mahao hapo hivyo. Naona, I hope so, sound iko poa, sijui kwa sababu niko kwa nimesahau kuwasha microphone. Nimesema acha tu nianze haraka haraka. Sasa hii kama Shashikashkarada. Nimeamka. Akili ime catch up saa zingine. Najua kwa hivyo saa zingine akili catch up vizuri. So ndio nalodiwa matope hiyo. Hii place wamemaliza. I think what they did, wali clear hii, wali level hiyo field hii side ingine, wakai pile up hapa hivi. Alafu sasa hivi kuna winter, people can't really work on the project unless ni indoors. They want to move this out of the way, ndio waanze kubuild pole pole hii section. I promise you, mnikumbushe kwa comments, mnihande kwa email. Ndio bring it up maybe 6 months from now. Utaona itakuwa a whole new neighborhood. I don't fly drone if possible. To mark hii place iko ndio example ya how construction works. Ile tu for viewing purposes. Understand hizi vitu by the way, naambia vitu zina work America. That's exactly how it works. So ukinunua nyumba hapa itakuwa a brand new house. Hizi nyumba ni za mbao. Mbao kabisa from top to bottom. Basement pekee ndio concrete. Lakini zina last 100 years. Hizi hao. So nyumba mpya ni mzuri juu hauna shida yoyote, everything works the way it should. Alafu kuna kama 10 years, 15 year warranty. 10 year warranty kwa vitu mob sana. Ikiharibika before 10 years, they'll bring a brand new one. Meaning they're hoping nothing goes wrong. You know the whole idea. Tuendelee kama bado anaload. Unajua analoadiwa bado hiyo msee, analoadiwa. Hii ni ile job nilikuwa juzi ile video ya juzi ndio inaendelea basi. Nimesahau kuwasha microphone, hope mnanisikia, nataka kushout. Ah. Nataka kushout shout ndio mnisikie. Sasa hakuna haja niwapeleke drive by juu tusha drive already kwa hii barabara. Ama ile ya kurudi, labda ya kurudi basi. Utaona. Tumekuwa hii job kutoka last week. I mean, it will take break juu kulikuwa na mvua. Snow ilikam ikanini. Sema snow imemelt yote. Na try kuweka vile msee ni pro. Ana move pole pole. Kupatia machine si noma sana by the way. Ni kulearn tu, ni practice.
Ye ndio ka weakness, kanoti kanare nagusa ni sare ngori.
Hutamani kuijua sana juu nataka ni do hii job kabisa nikuwe na run vitu zangu mimi mwenyewe.
Upenda katibu kama volleyball na mi upenda kama ngori niko mbogi yo ref na kudadua niko noti jo full utapatiwa niko neti yo
Ah, ndio hiyo basi wasee. So hii video ni katikati hapa hivi, tutaendelea basi. Ama vipi wasee? Sasa nilodiwe hapo pole pole, alafu tuendelee story baadaye baadaye baadaye.
pita bora nikipata niko busy wa wa
Labda next time ndawasha microphone.
yo ngori tambira fiki yo denga tambika feeling wa mane tambika shilling ye hauwezi bila killing wa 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 yo ngori usipeleke na pesa kwa pori hatuwezi kusikiza hiyo story wa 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 ngori kanoti kanare nagusa ni sare ye ndiyo weakness kanoti kanare body to body nagusa ni sare ye ndiyo weakness kanoti kanare body to body nagusa ni sare ye ndiyo weakness kanoti kanare body to body nagusa ni sare ye ndiyo weakness kanoti kanare body to body nagusa ni sare
Simame hapa nilodiwe basi. Ulikuwa acha nione. Sasa kidogo hapo. So sawa wasee basi. Tuendelea. Acha ni synchronize hii video. What more? Camera 3. Alafu come camera 2. Alafu my favorite camera 1. Fika May next year upate barua imeandikwa ati we have received your application, please proceed for further processing. Msee wangu, uko States, uko States. Don't mess that up. Andika hivyo, don't mess it up. Pata email 2024, I think ni May, nakwambia proceed with the application.
ngori.
Msee wangu maze, do whatever you can. Usimiss your opportunity. Ukimiss ndio hivyo, shauri yako sasa.